Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hata kama unaenda kuomba leseni ya biashara upewi, ila kama biashara ile inahusisha waajiri, utakao waajiri wafanyakazi, lazima mmoja awe shoga. Umekuja kuomba leseni ya biashara ya daladala, wanakwambia utakuwa na wafanyakazi wangapi? Sawa, utakuwa na utingo, mpiga debe na dereva. Ambia shoga atakuwa nani hapo? Imenieleka nyinyi mnacheka. Basi dereva wangu atakuwa shoga. Nataka kufungua mgahawa wa kuuza chai na nini na nini, wafanyakazi wangapi? Atakuwa mpishi atakayesevia watu, lakini mfunga milango na mfanya usafi sijui na nani. Shoga nani? Moja katika saluni ambayo nilikuwa kila nikienda nanyoa, safari nimekwenda nimemkuta mmoja katika hao. Mza ndugu yangu vipi huyo? Sasa huyo nikimfukuza na nyang'anywa leseni riziki basi. Na huku tuombe Mungu, lakini kwa sababu ni hapo kwa hapa wanataka yaje. Tunaweka haya ili kumuomba Mwenyezi Mungu na sisi kupeana uelewa tuyaweze kuyafukuza. Jana tukawa na mada ya pili, mtume na nini? Mtume na elimu. Imeelezwa vizuri na Sheikh Ali Mbwera. Tulikuwa Kadiria Temeke. Leo tuko hapa Kigamboni, mtume na habari. Tumesikia mada nzuri kabisa, kaka yetu wametufundisha namna gani habari, na ni jambo kubwa. Leo tunajisahau katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Nur aya namba 19, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Quran Surah Nur aya namba 19, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wa fil akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wale ambao wanapenda kueneza udaku, kueneza udaku, yani wewe raha yako ni kueneza matatizo duniani hapa, kuchafuke maneno ya kuwalipua lipua watu. Mungu kalimaliza pale, lahum adhabun alimun, wana adhabu yenye kutia uchungu duniani na akhera. Tena Mungu anasema mimi najua nyie hamjui, maana anajua atawafanya nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiona huyu kipenzi chake Muadh ibn Jabal, akamwambia ya Rasulullah, nieleze jambo litakaloniingiza peponi, nieleze jambo litakaloniingiza. Mtume akamwambia laqad sa'alta an adhimi walakinahu yasiru liman yassarahu Allahu lahu, umeuliza jambo zito kubwa, lakini ni jepesi kwa yule ambaye kwamba Mungu atamfanyia jambo hilo wepesi. Akamtajia mambo ya matano. Haya mambo yetu haya, anta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, wa tuqima sala wa tu'tia zaka wa tasuma ramadhan wa tahuja albayt, nguzo tano. Kisha yule bwana akataka kitu kingine, akamuongeza akamuongeza mpaka vimemalizika. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Muadh bin Jabal, hal adulluka bimalaki kulli dhalika? Hapo sasa angalia maneno ya Mtume. Yule bwana kila alichomuuliza Mtume, Mtume alimjibu sallallahu alaihi wasallam mpaka akatoshewa, vimeisha. Mtume akamwambia sasa, hayo yote uliyoyataka kuna mfalme wao, kuna akikaa vizuri hayo yote uliyotaka atakuwa vizuri, akikaa vibaya na hayo yote atakaa vibaya. Akamwambia bala ya Rasul, sasa kama huyo ndo mfalme ndio mwenye kumiliki, nieleze. Mtume alitoa ulimi wake, alitoa akamwambia, kufa alaika haya, uzuie huyu, uzuie. Muadhi alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo sisi Muakhadhuna, tutaadhibiwa kwa chumo za ndimi zetu. Akaambia thaqulatka ummu, umechelewa wewe. Wa hal yakubu nnas, hakuna kitakachowaingiza watu katika moto wa Jahannam illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa mavuno ya ndimi zao. Yani watu wengi wataingia motoni, lakini kundi kubwa la watakaoingia motoni sababu yake ulimi. Na ndio maana wenye akili zamani, Mungu atujalie katika sisi, unaweza kukaa na mtu kutwa asemi, hasemi kabisa. Nimeshawahi kukaa na bwana mmoja alionilea mwaka mmoja, nimeongea naye mara mbili tu. Mwaka mmoja nimeongea naye mara mbili na nazikumbuka hivi. Mara ya kwanza yalikatika maji katika kitongoji tulikuwa tunachokaa. Mimi nikajitahidi nikayatafuta nikayapata. Nikajaza nyumba yote maji. Niliporudi akaniambia umeyapata wapi? Ndio siku ya kwanza tunaongea. Neno huko nyuma tulikuwa tuna maneno asalamu alaikum wa alaikum salam, umeamka salama salama, inshallah, haya Mungu akujalie. Hayo ndio ni maneno. Sasa nje ya maneno haya ndio siku tunaongea maneno ajnabi. Maji umepata wapi leo? Nikamwambia nimepata maji mbali huko. Akaniambia Mungu na akanieleza mambo ya maji, nikaona raha siku ile. Mara ya pili katika nyumba tulikuwa tukiishi mimi na yeye, kulitokea harufu mbaya ya uvundo. Tukaamanika mle, hatujui nini. Mimi nikatafuta mpaka nikajua nini. Nikakitoa kile kitu kilichokinuka vibaya, nikatafuta nyudi nyudi na harufu nzuri, perfume nikapaka paka, nyumba ikawa inakalika. Akaniuliza ilikuwa nini? Ndio mara ya pili. Baada hapo sikuongea naye tena mpaka mwaka umekwisha. Tunarudi salamu alaykum salam. Sio mimi na wewe. Tunaanza kuongea asubuhi mpaka asubuhi. Na Mungu alivyotujalia haturudi nyuma. Na maneno yenyewe yote uongo, kuharibu maisha ya watu, kuharibu heshima za watu, kuharibu vyeo vya watu, kutukana watu, kila huyo tu atakuwa huyo bwana. Haya, kama yeye hatakuwa mtu, wewe utakuwa na muhimu. Jambo la habari ni muhimu sana. Tumesomewa aya hapa, watu wote wamekuja kueleza. Almuhimu tushike hadithi ya Mtume Muhammad ili tujitahidi katika mambo ya habari habari kupunguza maneno. Mtume anasema idha raaitumul mikthara fastakinu bijununihi, mkimwona mtu ana maneno mengi kuwe na hakika kwamba huyu mwenda azimu huyo. Nirudie hadithi hiyo. Idha raaitumul mikthara fastaikinu bijununihi, mkimwona mtu ana maneno mengi useme ah, jamani kajaliwa yule chizi huyo. Kwa sababu gani? Wingi wa maneno unathibitisha uchache wa kufikiri, na mwanadamu anatakiwa afikiri sana, sio kusema sana. Kuwa mwingi wa fikra kuliko kuwa mwingi wa maneno. Maneno yakiwa machache, fikra zinakuwa nyingi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.